Nakuletea habari njema ya mwanaume mmoja aliyekufa akazikwa, lakini siku ya tatu akafufuka, akapaa kwenda mbinguni. Leo anaishi, yuko hai. Kwa jina lake magonjwa yote yanapona, kwa jina lake tumewekwa huru. Huyo ni Yesu. Sifa zote zirudi kwake.
Yesu alipaa tena atarudi. Yesu alipaa tena atarudi. Kubali ukatae, Yesu atarudi. Amini usiamini, Bwana atakuja. Yesu alipaa tena atarudi. Yesu alipaa tena atarudi.
Yesu atarudi,
Kubali ukatae, Yesu atarudi. Amini usiamini, Bwana atakuja. Atuambia ni lazima yatimizwe yote niliyoandikwa katika Torati, yote niliyoandikwa katika manabii, yote niliyoandikwa katika Zaburi.
yatatimia,
Yesu alipaa tena atarudi. Yesu alipaa tena atarudi.
atarudi,
Kubali ukatae, Yesu atarudi.
atarudi.
Amini usiamini, Bwana atakuja.
Oh,
Ndipo tufunulia akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Ndipo tufunulia akili zetu tupate kuelewa na maandiko.
maandiko, akili zetu,
Yesu alipaa tena atarudi.
Yesu
Yesu alipaa tena atarudi.
atarudi.
Kubali ukatae, Yesu atarudi. Amini usiamini, Bwana atakuja.
Kwa jina lake kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri yeye ndiye Bwana. Kwa jina lake kila goti litapigwa.
Ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kusulubiwa, alilazwa mule kaburini, siku ya tatu akafufuka, siku ya tatu akafufuka. Yesu alipaa tena atarudi. Yesu alipaa tena atarudi.
Yesu atarudi.
Kubali ukatae, Yesu atarudi. Amini usiamini, Bwana atakuja. Kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba, na ondoleo la dhambi, na ondoleo la dhambi. Yesu alipaa tena atarudi. Yesu alipaa tena atarudi.
Yesu atarudi.
Kubali ukatae, Yesu atarudi. Amini usiamini, Bwana atakuja. Yesu alipaa tena atarudi. Yesu alipaa tena atarudi. Kubali ukatae, Yesu atarudi. Amini usiamini, Bwana